Askofu Dr. Kweka aliagiza kaburi lake lisijengewe. Hii habari ipo ukurasa wake wa pili kwa urefu zaidi ukijipatia nakala gazeti lako la
Mm.
Mvua sasa hivi ziko nyingi kweli kweli.
Mwananchi.
Kwa hiyo
Mm.
Sawa.
anataka kutuambia nini? Sisi tumeshuhudia maafa hapa kwenye makaburi ya kisiwani kule.
Na.
Sasa lisijengewe kwa nini?
Ni kutoka Moshi taarifa. Ni askofu mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Erasto Kweka. Yeye moja kati ya wosia wake alioacha ni kwamba kaburi lake lisijengewe.
Sijengewe.
Ehe. Sasa mimi sitaki kusema nampongeza marehemu. Huwezi kumpongeza marehemu, nampongeza kwa kipi? Iko hivi, sisi wanajamii tuliobakia tunatakiwa pia kuangalia namna jinsi ambavyo mazingira yalivyo, kwamba tujengee au tusijengee.
Ndio.
Mvua sasa hivi ziko serious sana bwana.
Kwa hiyo tujengee.
Na ni muhimu.
Lakini pia
Japo sio lazima ila ni muhimu.
kujengea. Manake mvua hizi zinaweza zikafanya ya kufanya.
Ni kweli.
Semea pia tunarudi
Mm.
Mvua ziko serious hizi kabisa.
kwenye imani za watu, unajua. Tunarudi kwenye imani za watu kwa kile mtu ambacho anakiamini kwamba kuna watu ambao wanaamini sana kile ambacho amekisema marehemu ndicho hicho ambacho
Ndio.
Kinatakiwa kifuatwe
kinatakiwa kifuatwe.
Mm.
ya.
Yes, lakini kama wewe mtu mwingine unaona imani tu, huyo ni marehemu sasa hivi, aliongea tu, watu
Ndiyo,
Mnaacha maagizo yake, mnafanya kinachowezekana.
watajenga. Yes.
kinachowezekana.
Lakini kwa wanaoamini kwenye kile ambacho marehemu ameandika,
Mimi sasa niko tofauti kidogo. Mimi marehemu akiacha wosia,
Wosia. Yes.
Mm.
mimi wanataka kuutafakari na kuulinganisha na mazingira yaliyopo kwa wakati huo.
Kwani hivi, wait, sikiliza kwanza bro.
Unakuta marehemu ndio
Wosia ni nini? Ni chochote ambacho marehemu atakizungumza kwamba kifanyike baada ya yeye kufa, au ni ule waraka ambao unakuwaga una masuala ya mirathi na nini?
ya wosia sasa unahusisha pia hata mali zilizosalia zile ziende kwa nani na kwa nani.
Kwa hiyo kwa neno lolote ambalo huyo ambaye ndo ana marehemu tuseme,
Mm.
Ndio.
Inawezekana akawa ameziandika kwa maandishi au ametoa maelekezo kwa mdomo.
Ndio.
Kwa hiyo ule unakuwa wosia.
Ndio.
Wosia ya.
Okay.
Sasa mimi marehemu akiacha maagizo, kwanza niaite maagizo nisije nikayaweka kwenye kundi la wosia. Unakuta marehemu anasema, marehemu ameacha labda karatasi imeandika imeagiza kwamba mimi nikifariki mkanizike kwenye milima ya Uwanji. Wewe umeacha nauli wewe? Kwa hela ipi?
Anaweza kuwa na maana, anaweza kuwa na sababu.
Sasa unakuta mtu kapuku tu amesema tumpeleke kwenye milima ya Uwanji ndani ndani. Sasa hivi usafiri gharama, mafuta yamepanda bei.
Kwa sababu anajua baada ya kufa mtachanga tu.
Sasa asitegemee michango yetu sisi ndio iendeshe agizo lake.
Watu mtachanga tu.
Haya mambo hatutaki sisi.
Mtachanga. Ndio nishasema mtachanga.
Yaani Bwana Binas, utuachie utaratibu ambao hautasumbua.
Yes.
Kwa hiyo aache kibunda kidogo.
Naomba tafadhali.
Aache kibunda.
Tofauti na hapo kisiwani.
Yes, na nadhani pia wengi wao wanaangalia hata hali ya kifamilia.
Ndio.
Na kwa mfano hata ambao wanajiandalia makazi hayo, ukiwasikiliza wanasema wanapunguza gharama.
Mm.
Ndio.
Kitokea siku umekufa, basi familia isiwe na mzigo mzito wa
Kuandaa mazingira yake ya kupumzishwa.
Yeah.
Na si tulio hai jamani, ili tusemezane na tuelekezane kabisa kwamba jamani, basi tusiwatese wanaosalia.
Mm.
Okay.
Tusitegemee wale wanaosalia ndio waendeshe maagizo yetu. Sio vizuri.
Mm.
Kila mtu kwa namna jinsi ambavyo alivyofanya ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Hivyo hivyo.
Unaweza kufikiria hilo? Au kwamba tu hali ya kifo yenyewe inatisha? Wewe unawezaje kwanza kufikiria kwamba hivi ni kifa lifanyike 1 2 3?
Yaani ndipo hapo nasema kwamba hata kama ukitokea umejaliwa kufikiria hilo, fikiria ambalo halitatesa watu.
Okay.
Usitegemee michango ya watu walio hai ndio iendeshe jambo lako. Kama hujaacha fedha, hatukupeleki milima ya Uwanji. Tunajua si kwa kukupeleka.
Unaweza ukawapumzisha hao wa uwanja. Mbona kama yo
Aha. Sawa.
Unawazungumza sana.
anawazungumza sana yani.
Nawaahidi tutaelekea Lupembe. Raundi.